Chini ya uongozi wa mitume. Kumbe anawaandaa kwa wabaki waendeleze ile kazi yeye atakapopaa kwa Baba. Lakini vile vile atakapoenda kwa Baba, kwa kupaa kwake, sio kwamba watabaki peke yao, atawaletea zawadi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana anawaambia, ninayo mambo mengi ya kuwaambia, lakini kwa sasa hamwezi kuyastahimili. Kwa kadiri ya wakati utakavyokwenda, basi mtazidi kuyastahimili. Mtakapokuwa mmejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, mmeendelea kuimarika, mmeendelea kuwa imara, na ndipo mtaendelea kuendeleza kazi hii. Na katika somo la kwanza tunaona Paulo anaenda huko Athens, Ugiriki, ambako ni sehemu ya watu wa mataifa, na anaona imani yao. Anawaambia, ndugu zangu, yeye anasema nimewaletea habari za Mungu asiyejulikana. Nao walikuwa wanamwabudu Mungu pasipo kumfahamu sawasawa, katika giza la ufahamu wao, lakini walikuwa wanamwabudu, walitengeneza mahekalu, walitengeneza altare, madhabahu, na wakawa wanamwabudu. Kwa hiyo Paulo anaweza kuona kile ambacho walikuwa nacho, ile imani yao, hata kama ni ndogo kiasi gani, hata kama iko katika hatua za mwanzo kiasi gani, lakini iko katika machipuko, wanaendelea kukua kwa imani. Basi anawaambia, nimekuja kuwaambia juu ya habari za Mungu huyo, maana nimeona huko nilikopita hizo dalili na ishara kwamba mna imani kwa kiasi hicho. Ndugu zangu, ninapojitazama mimi na ninyi wenzangu mnaotazamana katika mazingira fulani, tunafanana na watu wa Areopago, kwamba tunamwabudu Mungu ambaye anaendelea kujifunua kwetu polepole. Ni wazi, sio kwamba hatumjui kabisa, tumemwona katika maisha yetu, katika nafasi mbalimbali za maisha na mazingira mbalimbali na matukio, amejidhihirisha kwetu na tunao uzoefu wake, tunao uzoefu wa kimungu ndani mwetu, lakini tunaendelea kumtafuta zaidi, aendelee kujifunua. Na ndio maana najua kati yetu hapa wapo watu ambao karibu kila wakati kama huu unapofika wa kwenda kwenye hija Uganda, tupo. Mwaka jana mlikuwepo, mwaka juzi mlikuwepo, mwaka mtondogoo mlikuwepo, mwakani mtakuwepo, na mwaka kesho mtakuwepo, mradi tu tumejaliwa uhai. Tunaendelea kumtafuta huyo Mungu aendelee kujifunua kwetu, tunamtafuta, ametugusa, aendelee kutugusa na aendelee kuyatengeneza maisha yetu. Mimi nawapongeza sana, mjipigie makofi. Na nawatakia hayo yote yaliyo hamu ya mioyo yenu mnayoyatafuta, hizo neema na baraka, hiyo kiu na njaa ya kiroho ya kumtafuta Mungu, ya kukutana na Mungu na kumwonja katika maisha yenu, iendelee kudhihirika. Na nawatakia safari njema. Tumsifu Yesu.